Allahu Akbar.
Katibu mkoa uko wapi? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, hii ndio ofisi yako ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Jambo hili liko katika mikono yako, unalifahamu. Mbele yako pana jiwe la msingi ambao lengo na dhumuni uje utufungulie, lakini wasabahi kidogo na Waislamu wa mkoa wa Tabora. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, ukapumzike kidogo. Baada ya hapo ukafungue na kutia jiwe la msingi katika msikiti wetu wa Baraza. Baada ya hapo safari inaanza. Hatuna marefu, Mheshimiwa Mufti, karibu, tafadhali min ihsani.
Tusogee kidogo, tusogee tupate picha.
Kuna taarifa kidogo isomwe hapa na katibu wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Shekhe Musa Hemedi, Mheshimiwa Sheikh Bagwan, Katibu Utawala na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Ifuatayo ni taarifa fupi ya eneo la ofisi ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Awali ya yote tunamshukuru Mola Muumba, Bwana mlezi wa viumbe vyote, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake, sahaba zake na wote wanaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Amin. Pili, tunakushukuru wewe Mufti kwa kukubali mwaliko wetu wa kufanya ziara ya kwanza hapa mkoani Tabora kwa mara ya kwanza ukiwa ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ziara ambayo tunataraji itakuwa na tija kubwa kwa mkoa wetu wa Tabora. Tunamwomba Allah azidi kutupa nguvu na afya njema ili uendelee kuwatumikia Waislamu wote wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mufti, napenda kuchukua fursa hii kuwasilisha taarifa hii fupi ya historia ya eneo hili la ofisi ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mufti, eneo hili ni eneo la Waislamu ambalo awali lilikuwa chini ya usimamizi wa Jumuiya ya East Africa Muslim Welfare Society tangu miaka ya nyuma. Usimamizi wa eneo hili chini ya jumuiya hiyo ulidumu kwa kipindi cha miaka kadhaa hadi pale lilipoundwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA 1968. Baada ya kuundwa Baraza Kuu, umiliki wa eneo hili ukawa chini ya usimamizi wa BAKWATA mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mufti, kwa ujumla shughuli nyingi kipindi hicho zilifanyika chini ya viongozi wa BAKWATA waliokuwepo kipindi hicho wakiongozwa na mashehe mbalimbali wa mkoa huu waliopita. Kwa ujumla viongozi hawa walifanya kazi kubwa, kwani mnamo mwaka 1979 walifanya utaratibu wa upatikanaji wa hati miliki ya eneo hili tarehe 4 mwezi wa 12 1979. Hati miliki ya eneo hili ikawa imepatikana, ambayo muda wake ulikuwa ni wa kudumu kwa kipindi cha miaka 33. Uongozi wa BAKWATA mkoa unawashukuru sana na kuthamini mchango wao viongozi wote waliofanya jitihada hii muhimu ambayo ina manufaa kwa Waislamu hususan wa mkoa huu wa Tabora. Pia nyaraka zake halali zimehifadhiwa. Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti, baada ya kufikia ukomo wa hatimiliki ya awali, uongozi wa BAKWATA mkoa chini ya Sheikh Ibrahim Mavumbi Ali ulifanya maombi ya kupatiwa hati miliki ya eneo hili, hati ambayo itadumu kwa miaka 99 na hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 2019 maombi yetu yalikuwa tayari yamekubaliwa. Mheshimiwa Mufti, baada ya kumalizika kufanyika hatua hiyo ya upatikanaji wa hati miliki, kwa ujumla kulizuka mgogoro juu ya eneo hili. Kwa ujumla mgogoro huu ulidumu kwa kipindi kirefu na uliweza kuchangia kuzorotesha mipangilio mbalimbali ambayo ilitarajiwa kutekelezwa katika eneo hili. Hata hivyo, pamoja na yote yaliyojitokeza kwa upande wako kama mufti wetu wa Tanzania, mgogoro huu ulipokufikia kwako uliweza kutumia busara zako na kuweza kuumaliza, na pia kwa upande wa serikali yetu umeweza kuthibitisha eneo hili lipo chini ya umiliki wa BAKWATA mkoa wa Tabora. Uongozi wa BAKWATA mkoa unakupongeza kwa dhati kwa juhudi na busara zako ulizozifanya.
Allah atakulipa kila la kheri. Mheshimiwa Mufti, maelezo kuhusu eneo hili yapo mengi, ila kwa haya tunakuomba utosheke nayo. Uongozi wa BAKWATA mkoa kwa sasa unatarajia kuanza ujenzi wa ofisi ya kisasa, hivyo tunakuomba utusaidie kupata wahisani ambao watasaidia ujenzi wa ofisi hii. Na kwa muda huu, baada ya kumaliza kusoma taarifa hii, tunakuomba Mheshimiwa Mufti utuwekee jiwe la msingi. Asante. Taarifa hii imesomwa na Katibu wa Mkoa wa Tabora Muhammad Hussein Abei.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Hali ya utulivu na hali ya ustaarabu ili kuweza kuimalizia ratiba yetu fupi hii, ambapo Mheshimiwa Mufti anasaini kitabu cha wageni kutoka katika ofisi yetu hii ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Matangazo haya yanakwenda moja kwa moja kutoka vyombo vya habari vilivyoko hapa vikiongozwa na redio yetu ya Uyui FM. Naam, tunaomba waandishi wa habari pia vizuri ili watu waweze kumuona Mheshimiwa Mufti atakapowasalimia Waislamu. Tunakuombeni tukae vizuri, lakini pia kuna viti viko huko nyuma, tunakuombeni msogee mbele, kuna wageni huko wamesimama.
Hataweza.
Tafadhalini, Sheikh Nasibu, tunaomba msimamie hilo.
Tuchuchumae hapa utuondoke.
Wenyeji tunakuombeni tuachie viti, tuache wageni. Naam, kwa hivyo waandishi wa habari tukae vizuri huko nyuma, Waislamu wanapata tabu kumwona kiongozi wetu huyu mpendwa wa Samaha Sheikh Abubakar bin Zubeir Ali Bwana. Kwa hiyo tutakwenda ratiba fupi katika ofisi yetu hii.